Karibuni sana. Kwa kifupi, leo tumepata fursa ya kutembelea ofisi za Fountain Gate. Sisi kama Shadaka Sports Management pamoja na wageni wetu Spox Sports Consultancy all the way from Germany. And we have Sasha Impasha, the founder and CEO of Spox International, pamoja na Madam Tabita, the Fountain Gate CEO. Kwa hiyo leo tunakutana hapa baada ya kwa mara ya kwanza Fountain Gate Academy ilipata mwaliko, invitation in Egypt. Kulikuwa na scouting tournament in Cairo, then Fountain Gate were invited, wakaenda Egypt wakacheza tournament, and the tournament was organized by Spox Egypt, and a lot of clubs from Europe walikuwepo pale. Kwa hiyo baada ya Fountain Gate kupata opportunity ya kucheza, people from Spox, they were interested to some of the players, and level of football ambayo ilionyeshwa that day it impressed the guys from Spox kuja kuona wenyewe what is going on in Tanzania. Kwa wamekuja kwa ajili ya kuangalia tournament ya under 20 ya CECAFA ambayo inaendelea Tanzania space ikiwa ni mwenyeji lakini ikiwa nashiriki mechi ya kwanza Tanzania na Kenya walikuwepo KMC Stadium pale, na tukitoka hapo tunakuangalia mechi nyingine ya pili, tukasema tuwapitishe ofisi za Fountain Gate kama wadau wa soka ambao wanafanya kazi kubwa nzuri, especially they have invested a lot into youth setups and youth development. So leo tumefika hapa and nikukaribishe, then Sasha will follow.
Shukuru sana kwa ujio wa hawa ndugu zetu na kwa kweli tunamshukuru sana Shadaka kwa hili jambo. Tumezungumza mengi sana na wao na najua kuna mengi sana yanakuja. Tayari kuna kijana wetu mmoja Abdulrazak, nadhani mnamfahamu. Wameshamchukua anaenda for trials soon, tutatoa press kabisa, lakini tuwashukuru na tuko tayari kufanya nao kazi zaidi, kwa sababu kama mnavyojua sisi tuna deal sana na under 20, under 15, under 17, hizo zote kukuza vipaji zaidi. Kwa hiyo kukaa karibu na watu ni msaada sana kwetu. Kwa hiyo kwa kweli tunawakaribisha sana, karibuni, you're welcome to Tanzania, you're welcome to Fountain Gate. Please feel free. Yes.
Labda kwa faida inayosimamia wachezaji duniani kote na atazungumza Sasha, lakini baadhi ya wachezaji Samatta, Novatus, Kachwele na wengine wengi in Tanzania. Karibu.
Yes, welcoming me. We appreciate a lot that we are in Tanzania, and our mission is to put Tanzania on the landscape. Okay, Spox is nowadays the number one in Africa. We started 20 years ago. We spotted Mohamed Salah. We brought him to England. Elneny, Baba Rahman from Ghana, and many more. And now in October, we decided we go deeper into Africa. We will find every talent. Okay, we started that in Western Africa, but also in Tanzania. Okay, this is why we brought then Kachwele to Vancouver Whitecaps and Abdul Razak hopefully to Austria. What we are doing is we are giving real opportunities to quality clubs so that the player has a platform to develop like we want him to develop, okay? Because our mission is always to develop the players on the highest peak. If possible, we want to help them to achieve the highest goals, which is Premier League, Bundesliga, La Liga or Ligue 1. This is our focus. We are doing it on a high, high level. Big clubs are coming with us for scouting. In Egypt, Fountain Gate was watched by RB Leipzig, by St. Louis, by CSKA Moscow, and many more. Okay. And we are coming with big teams. We had been traveling in May with Manchester City, with Manchester United, with Leeds. So they are sending their scouts because they have trust in us.
Okay, and now we want to be more active in Tanzania because we think that you got talent. But the problem is the clubs do not know that you have talent. So we have to guide them coming here, and this is why we are here. Maybe Helge Payer is former Austrian national team player, keeper, and one of the most prominent sports person in his country. He has a good eye. He spotted players like Sasha Kalajdzic, which went all the way from the fourth division in Austria to Wolverhampton in the Premier League. So Helge, maybe you can say how we want to develop talents.
Yes. So also thank you very much for welcoming us. Me and Sasha. Sascha Empacher was also my agent when I was young, and I saw how he's developing, Spox is developing players, and that's why we decided also to come to Africa. In the last one year, we were in a lot of countries in Africa. We saw plenty of talents, amazing talents, and in Austria, in Europe, everywhere, they need talents from Africa. So that's why we are here. That's why we want to develop something here, because we saw in Egypt that Tanzania has amazing talents, but nobody knows, or not a lot of people knows that. So that's why we are here, and that's why we want to make a big cooperation and to start good things that good talents, good people come to Europe and see also Europe. Yes.
Okay, Fountain Gate is a team that excels in investment in the country. What is the vision of Spox?
Where they played against the best teams of Egypt. Everything is organized by Shaffih Dauda. He is our man in Tanzania, and he is organizing everything. And with Fountain Gate, he has a solid partner, and if I can see right, he is already here. So this answers your question.
Uzuri kama mnavyoona hapa kweli Shadaka ni already sponsor wetu na tunajivunia sana kuwa naye. Of course yeye ndo alituunganisha mara ya kwanza kama mlivyosikia hapa kwenda Egypt zile tournaments na kumaliza zile tournaments na tumepata angalau kijana mmoja wetu ameshapelekwa for trials. Kwa hiyo sisi tutapambana sana na wao, tutaka karibu bega kwa bega kuweza kupromote vijana wetu waweze nao kupata nafasi huko nje kupitia hawa, alafu nadhani mambo yatakaa vizuri. Yeah. Mwanzo ni mzuri sana. Sasa hivi ndo wamefika nchini na wamekuambia kwamba wamekuja kwa ajili ya kuangalia hapa na pale. Kwa hiyo nadhani hawataishia tu hapa Fountain Gate, watafika kwenye vilabu vingine, watatusaidia kwa sababu unasikia ni consultancy. Kama sisi vilabu tuwatumie zaidi kuweza ku motivate vijana wetu kufika mbali. Kwa hiyo nafikiria mwanzo huu ni mwanzo mzuri sana, mambo mazuri yanakuja baadaye. Yes. Uzuri kama mnavyoona hapa kweli Shadaka ni already sponsor wetu na tunajivunia sana kuwa naye. Of course yeye ndo alituunganisha mara ya kwanza kama mlivyosikia hapa kwenda Egypt zile tournaments na kumaliza zile tournaments na tumepata angalau kijana mmoja wetu ameshapelekwa for trials. Kwa hiyo sisi tutapambana sana na wao, tutaka karibu bega kwa bega kuweza kupromote vijana wetu waweze nao kupata nafasi huko nje kupitia hawa, alafu nadhani mambo yatakaa vizuri. Yeah.